Nimeamua mimi na uongozi wa mkoa kuja kufanya ziara ya kuona maendeleo ya barabara hizi zinazoendelea kujengwa katika kuboresha huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivi karibuni nilikutana na wadau na baraza la biashara, lakini ndani yake wapo watu wanaotumia bandari. Kwa hiyo moja ya changamoto waliniambia ni foleni ambayo inasababishwa kuingia bandarini, lakini wanatambua kwamba pana ujenzi. Kwa hiyo nilitaka kuja kujionea kwamba mmefikia hatua gani na barabara itaisha lini, na kwa sababu Dar es Salaam hii ni mji mkubwa sasa wa kibiashara, ni lango. Ninaposema lango kwa maana ya airport, lakini lango lingine ni bandari, na bandari yetu bado inaendelea kuaminiwa, na tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo amezionyesha kuwapa vitendea kazi vizuri vya kisasa, ambayo bandari yetu sasa baada ya upanuzi inaendelea kuaminiwa, na ninaambiwa hivi karibuni mliweza kupokea meli haijawahi kutokea katika historia ya magari 3,743 ambayo mliweza kupakua yale magari ndani ya masaa 24. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmepata vifaa vya kisasa na mkifanya vizuri tutaendelea kuaminiwa na nchi za jirani na Dar es Salaam tutaendelea kupata mapato makubwa kupitia bandari yetu. Kwa hiyo nimekuja kujiridhisha na nimefurahi kwamba nimeona barabara itakuwa ya zege ya njia tano alafu baadaye njia nne. Hii itapunguza foleni, lakini itaongeza idadi kubwa ya magari kuingia na kutoka kwa wakati mmoja. Maana yake hata clearance ya mizigo yote itafanyika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nimwombe mkandarasi na mamlaka ya bandari kuongeza kasi na kuona kwamba barabara hii inakamilika ndani ya muda uliopangwa ambao ni Novemba, na naamini kama tumeendelea kuanza kuaminiwa hivi baada ya kukamilika kwa barabara hii, naamini kabisa bandari ya Dar es Salaam itaendelea kufanya kazi vizuri na itakuwa ni kitega uchumi kikubwa kuchangia katika mapato ya serikali. Kwa hiyo niwaombe wadau wanaotumia barabara hizi kwamba watuvumilie kwa muda huu, na nafurahi kwamba uongozi wa bandari umeweka utaratibu angalau si wa kufunga barabara, angalau kutumia upande mmoja wakati ujenzi ukiendelea.